Utajuta baadaye, kwa sababu huenda ungeyafanya ndiyo kingekuwa chanzo cha mafanikio yako, kingekuwa chanzo cha baraka zako, kingekuwa chanzo cha kula raha, kingekuwa chanzo cha kutoka kwenye shida. Lakini ukuyafanya, na hayo ndiyo mengi kuliko yale uliyofanya ambayo hayana nafasi, hayana maana kabisa. Haleluya, watu wa Mungu. Na kilichosababisha wewe usiyafanye hayo ni ile ile watanielewaje, ni ile ile watanisemaje, ni ile ile watanifikiriaje, ukaona shindwa kuyafanya. Lakini laiti kama ungeyafanya mambo hayo, ndio kingekuwa chanzo cha mafanikio yako, kingekuwa chanzo cha baraka zako. Lakini ile roho ya watanielewaje, watanifikiriaje, watanisemaje imekuchelewesha mpaka wengine kwa bahati mbaya wamezikwa na watanielewaje na watanifikiriaje, na wameshindwa kufanya na kufanya maamuzi magumu ya kufanya, na wamekufa kabisa. Kwa hiyo kwenye makaburi mengi tumezika watu waliokufa na mawazo mazuri, lakini wameshindwa kuyafanya kwa sababu wanafikiria watanielewaje. Haleluya, watu wa Mungu. Kwenye makaburi tumejaza makaburi mengi, mizoga mengi, mifupa mingi ya watu ambao kama laiti wangeondoa watanisemaje, wangeondoa watanifikiriaje, wangefanya mambo makubwa sana. Wasingeacha watoto wanahangaika, watoto wangerithi utajiri mkubwa wa baba na mama. Vijana wale wangekuwa matajiri, hata baba zao na ndugu zao wangeenjoy utajiri wao mzuri sana, lakini wamekufa na mawazo yale watanisemaje, wakashindwa kuthubutu kufanya. Kipengele kingine, aina nyingine ya mazingira ambayo yanashindwa kukufanya usifanye maamuzi kwa hisia ya kwamba watanielewaje, watanisemaje, watanifikiriaje, ni kipengele cha marafiki. Sasa hiyo ndiyo balaa zaidi. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiona asilimia kubwa ya watu ambao wameingia kwenye zinaa, asilimia kubwa ilisababishwa na marafiki. Ukiona kuna watu walishindwa wakagoma kwenda kanisani, asilimia kubwa ilisababishwa na marafiki. Ukiona watu walioamua kuacha wokovu, wasema haina haja ya kuokoka, asilimia kubwa ilisababishwa na marafiki. Nataka kukuonyesha marafiki wana influence kubwa, wana nguvu kubwa kwenye maisha yako kama ni marafiki sahihi, lakini wana influence kubwa ya uharibifu mkubwa, hasa kama ni marafiki wabovu. Kuliko uwe na mtu ambaye sio mshauri mzuri, bora uwe peke yako kuliko kukaa na mtu ambaye sio mzuri au mtu ambaye ni mbovu umemfanya kuwa rafiki. Bora ukae peke yako kuliko kumweka mtu awe rafiki halafu ni mbovu. Kwa sababu yule atakufanya uache kazi ya Mungu. Yule ndiye atakaye kusababisha usiimbe kwaya. Yule ndiye kusababisha uachane hata na mke wako. Yule ndiye kusababisha wakati mwingine ushindwe kufanya hata biashara ambayo ingeweza kukuzalishia. Sasa unakuta mtu anashindwa kufanya maamuzi fulani, anasema rafiki yangu, marafiki zangu watanielewaje? Yaani unahubiri kwenye mkutano, mtu amesimama na rafiki yake, anaona aibu kunyosha mkono ili aokoke, anasema rafiki yangu atanielewaje? Nikinyosha mkono leo ninaokoka. Kumbe wokovu sio bangi. Wokovu sio bangi mpaka ifichwe. Wokovu maana yake ni habari njema ya watu kufunguliwa, na wala injili sio maoni ya wachungaji au Wakristo. Ni habari njema ya Kristo, ni habari ya watu kufunguliwa, watu kuacha dhambi. Kumbe alipaswa mtu anyoshe mkono na kuamua kuokoka, haijalishi rafiki yake atasemaje. Marafiki wameponza, umeshindwa kufanya maamuzi sahihi kwa sababu ya marafiki. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna watu kwa taarifa yako wameshindwa kuendelea kuabudu kwenye makanisa yao kwa sababu ya marafiki. Alishauriwa jambo fulani na rafiki yake na akalifuata, kutokea hapo akashindwa kuendelea tena kuwa na ibada. Lazima uwe na msimamo, hata akikwambia katoe mimba, ni kweli umezini, lakini usitumie dhambi kuosha dhambi. Si unanielewa vizuri hapa nikiongea hivi? Usitumie dhambi kuosha dhambi. Yaani wewe unatafuta namna ya kuua mtoto ili ufiche au uondoe ile aibu ya kwamba wewe ni mjamzito na watu wanajua hujaolewa. Yaani unatafuta namna ya kutumia dhambi ya kuua ili kuondoa dhambi ya uzinzi ulioifanya mpaka ukapata ujauzito. Usitumie dhambi kufuta dhambi. Unapoua kitoto kilicho tumboni, haijalishi ya kwamba umekipata kwa sababu ya mtu amekipata kwa sababu ya zinaa. Japokuwa hatuhubiri na hatupendi watu waingie huko, na inapotokea kwamba mtu yeyote Yule au ameokoka hajaokoka, kama ameokoka ameanguka. Ni mbaya sana kufuta dhambi kutumia dhambi. Unaua mtoto ili watu wasigundue ya kwamba ulikuwa mjamzito, umefanya zinaa ukapata ujauzito, na wanajua hujaolewa, au wanajua wewe ni mjane, au mume wako anajua ya kwamba hajakutana na wewe kwa muda mrefu na wewe kwa miezi kadhaa mingi. Hasa unataka ufute dhambi kwa kutumia dhambi. Haleluya, watu wa Mungu. Dhambi huwa haifutwi na dhambi, dhambi inafutwa na toba. Kipengele kingine ambacho mara nyingi watu wanashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa sababu ya ile hali ya kufikiria watanielewaje, watanifikiriaje, ni jamii. Anaanza kuangalia jamii inayomzunguka kwamba hawa watu watanielewaje, kuna rafiki yangu kwa mahala fulani, kuna watu wananijua, tena mimi ni mtu maarufu, tena mimi ni mtu mwenye nafasi fulani, watanielewaje mimi nikifanya maamuzi haya? Ni jamii. Hicho kilimtokea hata Naamani. Naamani alikuwa mtu mwenye ukoma, akashinda kufanya maamuzi alipoambiwa na nabii Elisha kwamba njoo jichoje Jordani mara 7. Anaanza kuangalia nafasi aliyonayo. Hivi hao watu ambao nilikuwa nawaamrisha, wengine wako juu yangu, wengine chini yangu, watanionaje onaje? Haleluya, watu wa Mungu. Na wakati anaendelea kufikiria hiyo, watanielewaje, watanionaje, yeye anaendelea kuteseka mpaka alipopata hekima hata kwa watumishi wake. Nasema kwani angekwambia kufanya mambo mengine makubwa? Yeye anataka awekewe mikono tu sehemu yenye shida. Hataki, anaona kama ni adhabu kujichovya, anaona kama ni shida, anaona kama watanielewaje mimi naanza kufanya mazoezi. Kumbuka kwenye mto lazima kuwe na matope pia. Anapojichovya anatoka pia na matope. Aishazoea kama akida kuoga maji ambayo ni kama distilled water, ambayo ni masafi sana. Sasa halafu bado kuna watu wamezunguka pale. Halafu wasema sasa nitakapofanya hivi watasikia mimi nimejichovya. Kuna watu watasikia mimi nimejichovya mara 7. Yaani mimi kwa nini nisingewekewa mikono tena, ikiwezekana hata sirini kabisa. Leo naambiwa zoezi hili. Sasa kadri anavyojiuliza watanielewaje, hali ikaendelea kuwa mbaya mpaka alipoamua kusema haijalishi watanionaje onaje, haijalishi watanielewaje, haijalishi watanifikiriaje, najichovya mara 7, lolote liwalo na liwe. Haleluya! Ukisoma Biblia katika Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 10, naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7. Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 10, nasoma hapo, na nyama ya mwili wako itakurudia nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. 12. Je, Abana na Fapari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Naye nyama ya mwili wake ikaruka ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa unaweza ukaona ni jinsi gani watu wanaweza wakashindwa kufanikiwa kwa sababu ya ujinga. Ujinga wa ile watanionaje, watanifikiriaje, ya hisia ya kwamba watanielewaje. Ni ujinga mkubwa unaofanya watu wasisonge mbele. Kuna watu wameshindwa kufanikiwa. Unaweza ukawa unaishi maisha ambayo sio ya kwako kwa sababu ya ile hali watanielewaje. Pointi nyingine ambayo huwa inasumbua watu kufanya maamuzi ya msingi sana pia kuijua, wafanyakazi. Yaani mtu anakuwa yuko na wafanyakazi wenzake, hivi watanielewaje nikifanya jambo hili? Hivi nikifanya maamuzi haya watanielewaje? Kuna watu ambao wanafanya na mabosi wazuri, Na hawezi kujua kama bosi wake ni mzuri mpaka atakapoachana naye. Akishaachana naye tena kwa mbwembwe, anasema nimeamua kujiondokea. Anaweza katoa sababu nyingi za kutosha, lakini anakuja kugundua aliacha bosi mzuri sana baada ya hapo. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa anaanza kujiuliza, nitarudije? Atanionaje? Nikianza kumpigia simu nataka kurudi. Anakubali kuendelea kuishi kwenye eneo la kazi ambapo hana amani. Anakubali kuendelea kuteseka na watanionaje, bosi atanionaje, wafanyakazi wenzangu watanionaje? Anaishi maisha ya shida. Lakini wakati huo pia anaweza kuwepo bosi anamfukuza mfanyakazi, huenda alikuwa mfanyakazi mzuri, akamwona wa kawaida, akaona hana mchango, huenda kwa sababu ya maneno fulani. Anakuja kugundua kwa sababu ya maneno fulani ndio amemfukuza mfanyakazi wake, au kwa sababu ya hisia zake amemfukuza mfanyakazi wake. Anajikuta kila anamuingiza amfai kama yule wa mwanzoni. Anaanza kumkumbuka, naona huyu alikuwa ananifaa zaidi, ile nilimfukuza. Anaanza kufikiria atanionaje onaje nikianza kumrudisha. Wafanyakazi wenzake watanionaje waliopo na waliowahi kufanya naye kazi ambao bado wapo, nikimrudisha mtu huyu. Anashindwa mambo yake kwenda sawa kwa sababu ya watanionaje onaje, wakati yule mtu alikuwa anamzalishia vizuri. Kipengele kingine ni kanisani, maeneo ya kanisa. Yaani mtu ni mshirika, mwingine ni mchungaji. Haleluya, watu wa Mungu. Umeelewa vizuri? Sasa anaamua, anasema, anaamua, anashindwa kufanya maamuzi fulani kwa hisia, watanielewaje? Mimi nilimpenda binti moja, alikuwa amechumbiwa. Yule binti nilimpenda sana. Yule binti alikuwa kabla hajaokoka alikuwa binti wa ajabu sana, na alikuwa kahaba sana tu. Alipookoka akaamua kumtumikia Mungu vizuri, na alikuwa ni mwombaji kuliko kawaida. Yule binti alipookoka, kijana mmoja akawa binti wa tofauti na mwenye huduma kubwa sana ndani ya hilo kanisa. Kijana mmoja akaja kumchumbia ndani ya kanisa hilo hilo. Yule binti akakubali. Kwa utaratibu wa mchungaji aliyekuwa ameweka, kaenda kumwona mchungaji, nimempenda binti fulani. Alafu yule binti akakubali na uchumba ukaendelea na mpaka uchumba ukatangazwa. Yule binti akaendelea na maombi. Ndio maana huwa nawashauri watu, hata kama umefikia stage, mnaendelea stage iko mbele, tumia muda mwingi pia kuendelea kuomba, kwa sababu huwezi jua. Yule binti akawa ni binti mwenye maombi sana. Siku moja akaota ndoto, kijana yule amempa talaka, alafu kwa mapigo mengi na mateso makubwa sana. Akashtuka, akasema hii ni nini? Baadaye akaota, alipoingia kwenye maombi tena ya kung'ang'ana na kumuuliza Mungu, akaota kwa mara nyingine tena na lile lile, akasema haya ni majibu ya Mungu, ngoja nimwendee mchungaji. Akamwendea mchungaji, nataka uvunje uchumba ulioutangaza. Anamwambia mchungaji, nataka uvunje uchumba. Mchungaji akamshangaa, kijana mwenye huduma kubwa, anaimba, anafanya hivi, anavaa vizuri, nini? Ndio maana hutakiwi kufanya jambo wakati mwingine kwa ushawishi wa mtu fulani, hata kama angekuwa ni askofu, msikilize Mungu zaidi. Haleluya, watu wa Mungu. Sikatai kwamba haruhusiwi kukushauri baba, mama, askofu, mchungaji au mtumishi au rafiki, lakini pima ushauri. Ndio maana wanawashauri watu wao na wokovu wa kujitegemea, hapo wao na wokovu imara. Kwa masikitiko makubwa na majonzi makubwa, mchungaji alisema, nasikitika kutangaza kwamba uchumba huu umevunjika kwa sababu binti amekataa kwa sababu zake mwenyewe. Kwa kifupi ni kwamba baadaye yule kijana alisikitika sana, hali ilikuwa ni simanzi kanisa zima. Baadaye yule kijana kaamua kuchumbia binti mwingine ndani ya kanisa hilo hilo. Nakwambia kwa kifupi, baada ya kuwa wamechumbiana na wamefunga ndoa, ndoa ile ikawa kama vile ambavyo yule binti wa kwanza aliyekataa baada ya kuota ndoto zile, baada ya kwenye maombi aliyekataa, ikawa vile vile. Haikupita hata miezi miwili, wakaachana na yule binti kwa vurugu kubwa sana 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 sana. Lazima nisonge mbele bila kujali watanisemaje. Leo lazima nifanye maamuzi magumu bila kujalisha marafiki watanielewaje, watanisemaje, ndugu watanisemaje, washirika wenzangu watanisemaje. Leo.